Perfect. One Mix TV.
Brand ELSADAT.
Brand ELSADAT.
Yeah.
Hatuja kuona kwenye music kama mwimbaji, ila tushie kukuona kama modo, kama sijakosea. Kitu gani nyingine ambayo unaweza una represent familia yako ukiachana na mambo ya modeling na nini?
Na duka la nguo. Yeah, brand collection. Pia ni musician, niliachana na mambo ya kufanya modeling muda. Sasa hivi nakaribia kuachia ngoma zangu. Kwa hiyo watu wakae tayari kunipokea mimi kama mdogo wao. Hivyo.
Nimekuona una tattoo. Tattoos, na mara nyingi mtu akichora tattoo maana yake anakuwa na maana kwa kila tattoo ambayo amechora. Una tattoo ngapi first of all?
Na tattoo 12.
12. Kila tattoo ina maana yake, si ndio?
Yeah.
Mimi nataka kujua hii ambayo umechora kwenye jicho hapo ina maana gani?
Tutaiongelea siku nyingine, unaweza ukaniuliza tattoo nyingine kwa sababu zipo tattoo nyingi.
Okay, tuendelee. Nyingine ipi ambayo labda inatufaa sisi kujua? Kwa mfano kama hii.
Hii inaashiria kwa sababu napenda sana muziki.
Unaanza music rasmi. Okay. Kuna issue trend. I think ni mwaka jana mwaka juzi kuwa kimapenzi na msanii Bright. Ulikuwa unatoka naye kimapenzi. Sijui ilikuwa mna promote muziki wake au ilikuwa ni kiki tu ama ilikuwa ni mapenzi kweli?
Watu wakae wajue kwamba mimi na Bright ni mtu na mshikaji wake sana, ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi sana. Sijawahi kuwa naye kwenye mahusiano ila tulishafanyaga kazi. Yeah.
Kuna music ambayo mnategemea kufanya nyinyi wewe na Bright pia?
Of course.
Okay.
Yeah.
Msanii gani mwingine ambaye huwa mkikaa mnashauriana vitu vingi kuhusiana na muziki, especially msanii wa kike?
Wengi wengi tu kibao.
Okay.
Yeah.
Kolabo gani ambazo tutarajie au tuseme muziki wako rasmi lini tutaanza kukusikia?
Mwezi huu kaeni tayari tu, na ndio maana nasema mnipokee mimi kama mdogo wenu. Yeah, hivyo na vitu vingine.
Pia kuna collab na wewe na Mshua?
Yeah, of course. Lazima.
Okay. Mshua siku zote amekuwa proud of na wanaye, lakini mtoto ambaye tunamjua na yuko proud na mzee wake ni wewe. Je,
Tupo kibao, wapo kibao, nawapenda wadogo zangu, kakaangu. Pia baba huwa anawataja wote, sema ndo wengine wako busy na mambo yao, hivyo maisha yanakuwa yanaendelea.
Katika familia kwenye watoto ambao wanafanya muziki ni wewe peke yako?
Yeah.
Uliona tunaweza kusema kwa nini ulichelewa?
Hamna, sijachelewa, na muda mwingi sana. Yaani ukiniambia nimechelewa. Yaani ukiniambia nachelewa nitakuwa bado hata sikuelewi. Kwa sababu mimi umri wangu ndo sasa hivi unaruhusu kufanya vitu ambavyo mimi nahitaji.
Mtu akisema brand sawa, yuko mtandaoni kwa ajili ya kujihusisha na biashara za ngono au kudanga ama kufanya zile business ambazo wanafanya dada wengi wa mjini ambao wako mitandaoni, wewe unamjibuje mtu kama huyo?
Siwezi kumjibu mtu kama huyo kwa sababu hanisaidii kitu chochote kwenye maisha yangu. Cha pili, yeye aendelee kukaa na kufikiria hivyo hivyo anavyofikiria. Mimi siwezi kukaa mtu kama akaniumiza kichwa, yaani mimi nimjibu, siwezi. Yeah.
Sawa sawa. Una kipi cha kuambia watu ambao wanakufahamu, ambao wanategemea muda wote utakuja kuachia ngoma zako soon?
Ndio kama nilivyosema kwamba mimi mdogo wao nakuja, kuna vitu nafanya mziki mwezi huu naachia ngoma zangu. Kwa hiyo kama kaka zangu, ndugu zangu, naomba tu ni support na vitu vingine.
Mtu akisema kwamba unataka kupitia, yani kutumia jina la mzee ndio uje utoboe, iko sawa hiyo pia? Akisema hivyo.
Yeye kwani alianza kunitambua mimi wakati gani? Kabla, yani alianza kuniona mimi na trend kipindi gani mpaka aje kuniambia anatumia jina la babangu? Mimi situmii mgongo wa babangu, mimi na kipaji changu mwenyewe na ndio maana nafanya jambo langu mwenyewe. Ningekuwa nataka mimi kuwa nyuma ya babangu, basi angekuwa kashanifanyia vitu vikubwa sana mpaka sasa hivi. Sababu ningekuwa nafanya kitu kwa ajili yeye yupo. Na naamini ningekuwa nimefika mbali. Lakini mimi mwenyewe ndo nikikaa na babangu huwa namwambia niache kila kitu nitafanya mimi mwenyewe kwa nguvu yangu, ambapo naona hapa chini ya uwezo wangu wote utanisaidia. Hivyo.
Unafanya muziki aina gani first of all, nisahau kuuliza hivyo.
Bongo Flavor.
Bongo Flava. Kawaida una rap au unaimba tu kawaida?
Naimba kawaida tu.
Unaimba kawaida.
Yeah.
Swali la kizushi, ushawahi kutoa rushwa ya aina yoyote ili upate kitu fulani?
Hapana.
Kabisa.
Yeah.
Haya, muziki unaofanya unaandika wewe au kuna mtu anakuandikia?
Naandikiwa. Naandikiwa. Yeah, naandikiwa.
Na upo comfortable mtu akuandikia na ukampa credit zake?
Yeah.
Sawa. Ni kitu gani ambacho kinakukwaza especially ukimwona mtu kaandikiwa nyimbo na msanii fulani alafu akaenda kumsema vibaya yule aliyemwandikia nyimbo?
Siwezi kuiongelea hiyo sana kwa sababu sijawahi kusikia wala mimi pia sijawahi kuona kwamba mtu kaandikiwa nyimbo afu ime hit song afu mtu akawa anaongelea vibaya. Sijawahi kusikia. Kwa hiyo hata nikiongelea kwangu haina maana kwa sababu sijawahi kuona kitu kama hicho.
Ukitutegemea nani zaidi ambaye atakuwa anahusika kwenye nyimbo zako? Nafahamu kuna waandishi wazuri kama Bright, tukimzungumzia pia Matan, unampata Matan?
Hapana.
Matan Party. Pia kuna mtu kama
Hata Fobi pia alijitangaza ni mwandishi mzuri. Akija akihitaji kuandikia nyimbo, uko tayari?
Yes.
Uko tayari kufanya kazi na kila mtu, sio? Nani tutegemee zaidi mwandiko wa nani zaidi?
Inshallah Mungu atusaidie.
Hata mwandiko wangu.
Nani zaidi tutamuona zaidi kwenye nyimbo zako mwandiko wake?
Hata wewe pia kama unaweza kuandika unaweza ukaniandikia.
Safi sana. Labda kibongo bongo ni msanii gani labda wa kike unamtazama?
Naangalia wasanii wote.
Kuna yule ambaye wewe haipiti siku bila kumsikiliza, ndio tunayemhitaji.
The African Princess. Yeah.
Why nani?
Ni mtu ambaye mimi namkubali, ambaye anafanya vizuri sana. Ni wasanii wengi sana wa kike wanafanya vizuri. Lakini yeye mimi ni msanii ambaye namkubali, yani nikikaa nyimbo zake nikizisikiliza. Yeah. So unajua sisi watoto wa kike, watu wa mapenzi mapenzi sana, kwa unakuta kwa sababu yeye anaimba hivyo, kwa hiyo ukikaa lazima unamsikiliza.
Okay, GIGY Money alivyomdisi Nandy, wewe ulijisikiaje?
Nani?
GIGY Money alivyomdisi Nandy, wewe ulijisikiaje?
Kumdiski vipi?
Kwamba ni mtu ambaye anaharibu mipango.
Anaziba riziki yake.
Yaani anaharibu mipango ya wanamuziki wa kike. Wakati huo wewe unamkubali Nandy? Wewe kama wewe hilo hicho kitu ulikipokeaje?
Sijawahi kusikia hizo mambo.
Imetrend sana.
Wewe inamaanisha umfuatilii
Imetrend?
Mpaka leo, yani tunavyoongea mpaka sasa bado hiyo issue ipo inaendelea na vijembe vinakuwepo kwa chini chini.
kabisa Gigi.
Hapana, sijawahi kusikia.
Hapana, sio utakuwa
Inamaanisha kwamba umfagilii kabisa Gigi.
Kwa nini simfagilie Gigi wakati ni msanii ambaye pia naye anafanya vizuri hivyo?
Unaje mwenendo wake kwenye muziki wake?
Yuko poa, fresh tu, mnyamwezi fulani hivi.
Nice.
Bitoke anakwambia anapenda mziki wa Gigi ila hampendi Gigi.
Una kipi cha kumwambia mtu kama huyo ambaye anasema anaupenda muziki, anaupenda muziki wa fulani ila mpendi fulani? Like mimi nilikuwa napenda muziki wa Michael Jackson ila simpendi Michael Jackson.
Huo ni mtazamo wake, kwa hiyo siwezi kumuongelea mtu kama huyo.
Okay.
Kuna baadhi ya wasanii wa kike ambao wako kwenye music wanalalamika kuhusu changamoto wanazozipitia na kwamba kuna ugumu mkubwa katika music, na kuna baadhi wengine wameamua kuacha ikiwemo kama Vanessa. Wewe unahisi ni itakuwa rahisi vipi kwako au umejipanga vipi kukabiliana na changamoto kama hizo?
Changamoto zipo sisi kama binadamu. Na naamini hakuna mtu alokamilika hapa duniani. Kila mtu ana mapungufu yake. Kwa hiyo unapokutana na changamoto kama hizo zinazotokea, inabidi mtu uzikabili kama wewe mtoto wa kike. Sababu kuna vishawishi vingi, lakini ukisimama kwenye msimamo wako wewe kama mtoto wa kike na ukitaka kujua nini unafanya, basi mimi naona vitu vingine vyote havikupi shida. Yeah.
Labda kwa upande wako katika mziki ambao umeingia, umesema sasa hivi unaenda kuanza mziki.
Yeah.
Uko chini ya mtu au unajisimamia wewe kama wewe?
Siko chini ya mtu, mimi najisimamia mwenyewe.
Hujafikiria labda kutafuta management kwa ajili ya kukusimamia?
Hapana, hivyo vitu vyote vitafuata baadaye.
Kwa hiyo nao umeamua kuanza wewe kama wewe.
Yeah.
Unawaambiaje watoto wa kike ambao wako mtaani, anatamani kufanya mziki lakini yeye kama yeye anafikiria katika management kwanza, lakini hajifikirii kama yeye ana uwezo wa kuanza na baadaye hiyo management ina uwezo wa kuja.
Kila kitu ni maamuzi bro. Kwa hiyo kama sasa hivi yuko mtaani, labda yuko mtaani lakini anatafuta pia pa kupata naye hata kidogo, lakini anakosa anzaje. Wapo watu ambao pia wanahitaji wasanii wapo, lakini kama yeye anaamini kama ana kipaji basi apambane, afight mwenyewe hivyo. Maisha mengine yataendelea na Mungu naamini atawasaidia wote.
Sababu hata mimi nilianza hivyo hivyo mpaka nikajulikana, ukiacha babangu. Sababu
Pataje mjini Instagram na wapi?
Ukitaka kumpata Brand Elsadat Nyoshi, Instagram natumia brand_Elsadat, Twitter natumia brand Elsadat, situmii Facebook account hivyo.
Perfect One Mix TV.